Mpaka mama aje anibebe anipeleke nje. Nilikuwa natamani kuwa nesi, daktari, nisaidie mama yangu na wadogo zangu, nawasaidia. Nami nateseka, naomba msaidieni.
Ni miaka mitatu sasa tangu mapacha Rehema Abeli na Neema Abeli wenye umri wa miaka 18 na wakazi wa mtaa wa Nyambiti, kata ya Buzuruga, mkoani Mwanza wakumbwe na tatizo la uti wa mgongo pamoja na ubongo, hali inayowafanya washindwe kutembea wenyewe pamoja na kufanya shughuli yoyote ile, huku kilio chao kikiwa ni kupatiwa matibabu na kurejea masomoni ili kutimiza ndoto zao.
Nilikuwa nakaa mikono na miguu inashika ganzi, tumboni hapa nakuwa tumbo linauma pembeni, alafu na wakati mwingine nikilala mgongo unauma. Miguu nilikuwa kutembea sehemu kama nje, siwezi kutembea peke yangu mpaka mtu anishikilie. Naugua hiyo tu ndio maana kutembea nje peke yangu siwezi. Natamani naondoka namsaidia mamangu kila kitu anachofanya na msaada kwake, na msaada kwake. Nikilala na nikiamka hata kwenda nje siwezi, mpaka mama aje anibebe anipeleke nje, nami nateseka. Naomba msaidieni. Nilikuwa natamani nikisoma nipate kazi nzuri za kumsaidia mamangu. Mimi naomba Suluhu Hassan atusaidie na mama yetu tupate kutibiwa vizuri, tumsaidie mama yetu mwingine. Mama yetu anateseka sana tupate kama tupo hapa tukibona kwenda chooni mpaka tushike mkono, anateseka. Tunaomba atusaidie atutibiwe kama binadamu wengine.
Margaret Katabazi ni mjane mwenye jumla ya watoto 6 na mama mzazi wa mapacha hawa. Hapa anaeleza jinsi walivyokumbwa na ugonjwa huo.
Tulikuwa tunatembeza mchicha hapo Buzuruga. Baadaye nikawa nimekuja kumpisha mmoja beseni la mchicha ambaye ni Doi ndiye alianza kuugua. Nikaona shingo linaenda upande, yaani kama shingo linakoswa nguvu, nikawa sikuelewa. Baada kama ya wiki moja na miguu ikaanza, nikawa naona anatembea anaacha njia, anatembea anahama njia. Baadaye ndio wakasema labda ni mambo ya mapacha, kwa sababu wao ni mapacha, wakasema labda ni mambo ya mapacha, ndio wakawa wamewapeleka kijijini mama yangu mdogo. Kufika kule ugonjwa ukazidi, ikabidi wanipigie simu, nikawafata, nikawarudisha. Nilivyowarudisha ikabidi niende hospitali Sekou Toure. Sikuwa na hela, ilibidi niende kwenye ile nani ya Nihurumie. Nilivyofika pale walichonisaidia wakanifungulia faili, nikamwona daktari pale Sekou Toure.
Sekou Toure wakawa wameniambia niende Bugando, ndio nikaenda Bugando. Nilivyofika Bugando nikaenda hapo hapo Nihurumie, wakaniambia nijitahidi nitafute, wakanionyesha daktari, nikampata daktari kama Sekou Toure walivyonifanyia na wao ndivyo walifanya. Nikawa nimempata daktari. Daktari ndio akawa amewaangalia, ndio akaniambia hao watoto wanatakiwa vipimo vikubwa. Kwa kweli sikuwa na hela, ikabidi nilivyotoka pale nikaenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nilivyofika pale nikawa nimeandikiwa kibali nizunguke niombe misaada. Lakini nimejitahidi tangia mwezi wa pili nimezunguka, kwa kweli hela hazipatikani. Sana sana napata hela ya kula. Hela niliyoipata niliyokusanya ikabidi nikate bima ya mtoto mmoja. Nimekata bima ya 192,000. Ndio nikaenda tena Bugando, nikarudi Bugando ili huyo mtoto mmoja aendelee na matibabu, nibaki na mmoja. Nimeenda, daktari amepima, aliniambia, nilianzia tena Sekou Toure. Nikaenda wakapima, wakanirifai kurudi tena Bugando. Bugando nikaenda, nikamuona daktari, akawapima, akamaliza, akawa amenianzishia dawa, mpaka sasa hivi dawa zipo wanazozitumia, lakini ameniambia wanapaswa vile vipimo vikubwa kwa sababu hiyo bima haitoshi kupima vile vipimo vikubwa kama kipimo cha CT scan na vipimo vingine vikubwa.
Hali ngumu ya kipato kwa familia hii inaelezwa kuwa kikwazo kwa watoto hawa kupatiwa matibabu licha ya Bi Margaret kukata bima ambayo inadaiwa kutokuwa na uwezo wa kushughulikia matibabu ya watoto hao.
Daktari aliniambia huu ugonjwa wao uko kwenye uti wa mgongo na kwenye ubongo. Akasema huu ugonjwa unatibiwa kwa gharama kubwa na unapona, lakini mmojawapo ambaye alishawahi kuugua huu ugonjwa alitumia karibia milioni 29 mmoja kwa mmoja. Akasema ndio maana nakwambia huu ugonjwa utatumia gharama kubwa, na ikiwezekana unaweza kupelekwa nje ya nchi. Na nini niliyokuwa nafanya, nauza mchicha, natembeza mchicha mitaani. Sasa hivi siwezi kutembeza mchicha, nimeacha kwa sababu nakaa karibu na watoto wangu, kwa sababu ya ugonjwa huu walionao. Inapaswa nikae nao karibu. Saa nyingine nakosa hata hela ya kula, Tunakosa kodi ya nyumba, Yaani nipo nateseka.
Mficha maradhi siku zote mauti humuumbua. Hapa Bi Margaret anaeleza takwa lake kwa serikali ili watoto wake waendelee kupata haki yao ya kimsingi.
Ndugu zangu, wananchi wenzangu, mnaona hali niliyonayo, naomba msaada wenu, mnisaidie, mwenye chochote anisaidie, maana sijiwezi. Namba yangu ya simu ni 0745 40 58 99. Naomba Mama Samia unisaidie, uwasaidie watoto wangu kwa matibabu ili watekeleze ndoto zao walizozipanga kuzifanya, na kuomba unisaidie utakaposikia jambo hili.
Kuna usemi usemao leo kwangu kesho kwako. Ombi langu kwako mtazamaji ni kuitunza vyema namba hii, lengo likiwa ni kuwasaidia watoto wake na siyo matumizi mengine. Kutoka Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.